Mwingine hapa, swali la pili mwalimu alisema kwenye kitabu cha Nuhu wameandikwa Wanefili.
Mhm. Mm. Mhm.
Je, ni watu wa namna gani? Mimi ninaitwa Hashim kutokea maeneo ya Mererani.
Mhm. Okay.
Asante.
Asante sana.
Wanefili ni watu wa namna gani?
Mm. Watu wa namna gani?
E,
Okay, kwanza Wanefili walikuwa nani?
ndio.
Yes, ambao wameandikwa kwenye kitabu cha Nuhu.
Mhm.
Lakini tunajua ni kitabu cha Mwanzo pale ambapo inaelezea hizo habari mpaka gharika ikaja.
Ndio.
Okay, tutajaribu kuyaangalia haya yote.
Mhm.
Wanefili walikuwa majitu, yani giants, majitu ambayo yameenda hewani sana, wazao wenye jeuri, wenye nguvu zaidi ya wanadamu, waliotokezwa wakati malaika waovu walipokutana na wanawake wa kibinadamu katika siku ambazo ni siku za Nuhu.
Mhm.
Sasa simulizi ya Biblia inasema kwamba wana wa Mungu wa kweli walioanza kuona kwamba binti za wanadamu walikuwa wazuri, kutokana na Mwanzo 6:2, wana hao wa Mungu kwa kweli walikuwa viumbe wa roho waliomwasi Mungu walipoacha makao yao wenyewe yanayofaa mbinguni, wakajivika miili ya kibinadamu na wakaanza kuchukua wanawake waliowachagua. Ndio hapa sasa pakazaliwa, kwa sababu hawa wazao hawa ni mchanganyiko wa mbegu kati ya wana wa Mungu na wanadamu. Sasa hawa waliozaliwa kutokana na muungano huu sio wa asili, hawakuwa watoto wa kawaida.
Mm. Mm.
Maana huu muunganiko kati ya baba na mama, mama na baba hawakuwa ni watu, yani muunganiko wa kawaida, kwa sababu kumbuke, Mwanzo 1:11 inasema Mungu aliumba kila kitu kizae kwa jinsi yake, yani binadamu tuzaliane kwa binadamu.
Mm.
Lakini sasa unapokuja kuchukua kiumbe mwingine akaja akazaa na binadamu, maana yake utazalisha kiumbe tofauti.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa Wanefili hawa walikuwa wanyanyasaji wakubwa, walikuwa wadhalimu walioijaza dunia kwa jeuri, kulingana na Mwanzo 6:13.
Mm.
Biblia inawataja kuwa watu wenye nguvu wa nyakati za kale, watu wenye sifa. Biblia inawataja hivyo, na waliacha urithi wa jeuri na uoga huku kwenye hii dunia hii, hawa Wanefili.
Mm.
Sasa baba zao wanaitwa wana wa Mungu, baba zao ambao sasa ndo wamewazaa hawa Wanefili kulingana na hiyo Mwanzo 6:2.
Mhm.
Na Biblia inatumia usemi huo kufafanua malaika.
Mm.
Maanake tutayaangalia hapa, na najua ni mojawapo ya swali ambalo limekuja kivingine, lakini liliwahi kuja kivingine pia.
Yes.
Kwa tunadili nalo hili.
Eh. Ndio.
Tutaangalia hapa, ni kama kitabu cha Ayubu 1:6 anaposema kuwa wana wa Mungu walikusanyika mbele za Mungu, au wana wa Mungu ni malaika, kwa sababu yes, tutaliongelea vizuri huku mbele, msikilizaji wetu atalielewa.
Ndio. Mm.
Kwa malaika, kwa sababu malaika ukumbuke walikuwa na uwezo wa kujivika miili ya kibinadamu.
Ndio. Mm.
Malaika yeyote alikuwa na uwezo wa kujivika mwili wa kibinadamu. Mwingine anaweza akasema labda mnaongea ushahidi uko wapi? Labda tuangalie ushahidi kidogo kuwa malaika walikuwa na uwezo wa kujibadilisha kwenye Biblia.
Mhm. Ndio. Ndio.
Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mhm. Sawa.
Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Ndio. Mhm. Ndio.
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke, na mapema mkaende zenu.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Mm. Ndio.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyo chachu na wakala.
Mhm. Mm. Mhm. Chacho. Mm. Mhm.
Mstari wa 4, hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakimwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Mm. Sasa hii kuwajua sio kuwajua kwa majina. Hapana. Mtu asije akafikiria ni hivyo. Hii kuwajua Kwa sababu haya mambo haya ambayo umeona hata rais wa Marekani mpya sasa hivi aliyeingia amepiga marufuku, amesema jinsia zinazotambulika Marekani ni mbili tu, jinsia ya kiume na jinsia ya kike.
E, Ndio.
Hakuna mambo ya ushoga huku Marekani. Mambo ya ushoga yalianziaga huku, kwa sababu hawa ni malaika lakini wamevaa miili ya kibinadamu.
Oh.
Kwa wakaonekana ni vijana watanashati, kwa sababu watu wa Sodoma na Gomora walikuwa na matabia haya ya ushoga na usagaji, wakawatamani wale.
Ehe. Mm. Eh.
Ndio maana nasema hebu watoe kwetu hapa tupate kuwajua, yani hivyo, yani watoe kwetu sisi ili tuendelee na mambo mengine haya ambayo ni mambo sio mambo mazuri.
Mm. Tuwa najis. Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa hii ni ushahidi unaotuonyesha kuwa hawa ni malaika, lakini malaika hawa wamejibadilisha wakawa kwenye hii hali ya kibinadamu, kwa sababu malaika the way anavyoongelewa mbinguni kule akiwa katika mbingu, huwezi hata ukamtamani, kwanza utakimbia, kwa sababu ukuta ni malaika ana sura nne, upande mmoja sura ya tai, upande mwingine sura ya binadamu, upande mwingine sura ya simba, upande mwingine sura ya ng'ombe, alafu huku miguu ni kama kwato za ng'ombe.
Ndio. Eh. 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 Mm. Eh. Mm.
Sasa utamtamani mtu wa hivyo?
Mm. Mm-mm.
Umeona, ndo wale sasa, malaika nakupenda, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Utaoa likiumbe la hivyo? Umeona, ni kwa sababu ya dhana fulani fulani ambazo watu wamekuwa wakichora malaika, wanamchora mwanamke mrembo alafu na mabawa hivi, kwa wasema huyu ndio malaika.
Eh.
Kwa hiyo hizo ni dhana zilizokuwepo huko kwenye utawala wa nini, ile Roman Empire, himaya ya Roma, ndio hivyo.
Sawa.
Kwa hawa na wao walikuwa wamejibadilisha. Maana nataka tuanze tuendelee hapa ili mtu mmoja aliwahi kusema inawezekanaje malaika akaoa binadamu?
Eh. Mm. Ndio.
Sasa kumbuka hawa tunaowaongelea hapa wanaoitwa wana wa Mungu walikuwa wamejibadilisha.
Mm.
Lakini tupate ushahidi mwingine wa malaika kuweza kujibadilisha kwenye kitabu cha Yoshua, kitabu cha Joshua 5:13 mpaka 15.
Mhm. Mhm. Joshua 5.
Joshua 5 sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Sawa. Ehe, Joshua sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15.
Mpaka wa 15. Yes.
Inasema hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake.
Anasema mtu mume, manake ni mwanaume amesimama kumkabili Joshua.
Mume.
Ehe.
Mm-hmm. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Ehe.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Mm. Ehe.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa
La. Ehe. Mm. Amiri.
niliamiri wa jeshi la Bwana.
Ehe.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Huyo amiri jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Yoshua akafanya hivyo.
Si unaona huyu naye ni malaika amekuja na anasema mimi ni amiri jeshi mkuu wa Bwana. Sasa wachambuzi wa mambo wanadai kuwa huyu alikuwa ni malaika Mikaeli, kwa sababu Mikaeli ndio mkuu wa vita.
Mm. Okay.
Yani ndio maana ukisikia Mungu wa vita, Mikaeli, ile Mika ni vita, Eli ni Mungu, kwa hiyo Mungu wa vita.
Mm. Okay. Oh.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo manake iko sasa. Unaona sasa, maana tulikuwa tunatafuta ushahidi wa hawa wanefili wametokana na nini, lakini kama tulivyosoma kile kitabu cha Mwanzo na hii Joshua, Mtume Petro alizungumza kuhusu roho waliofungwa ambao hapo awali hawakumtii Mungu alipokuwa akingojea kwa subira katika siku za Nuhu.
Mm. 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 Mm.
Maanake hizo roho sasa zilizofungiwa. Akirejelea hali zile zile, mwandikaji wa Biblia Yuda anaelezea kwamba malaika fulani hawakushika nafasi zao za awali, bali waliacha makao yao wenyewe yanayofaa.
Mm.
Hiki ni kitabu cha Yuda. Yuda ina sura moja tu, lakini mstari wa 6 ndo wasomaji wataelewa.
Mm.
Sasa muktadha wa Mwanzo 6:4 unaonyesha kwamba wanefili hawakuwa malaika, bali watoto waliozaliwa kutokana na kuingiliana kimwili kati ya malaika na wanawake na malaika waliojivika miili ya kibinadamu baada ya malaika kuanza kuoa wanawake wote waliowachagua.
Mhm. Mhm. Mm.
Mungu alisema kwamba baada ya miaka 20 angechukua hatua dhidi ya ulimwengu usiomwogopa Mungu kwa wakati huo.
Mm.
Manake hivyo. Kwa hiyo sasa simulizi hii linaongezea kusema kwamba siku hizo malaika waliojivika miili ya kibinadamu waliendelea kulala na binti za binadamu, na matokeo yake wakazaliwa wanefili wenye nguvu wa nyakati za kale.
Mm.
Sasa hawa ndio wanefili tunaowaangalia na kuwatafuta.
Mm.
Wanefili walikuwa nani na walitokea wapi?
Mm.
Walitokana na mbegu ya huyu malaika pamoja na binadamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ninaomba sana dada zetu msijidharau, maana mpaka mnatamaniwa na malaika sio jambo la kitoto hili.
Mhm.
Sio jambo dogo.
Wanatushukia.
Umeona mpaka malaika wana. Sasa kuna watu wanakuwa na dhana potofu kuhusu wana wa Mungu na wana wa wanadamu.
Eh. Ndiyo.
Kuna watu wanasema kuwa wale waliokuwa upande wa Mungu ndio wanachukuliwa kama wana wa Mungu, na waliokuwa upande wa ambao hawakumtii Mungu wanachukuliwa kama wale ni wana wa dunia.
Mhm. Mhm.
Hii sio dhana halisi.
Mhm.
Hii itakuwa ni dhana potofu kwa sababu kibaiolojia hilo jambo unaliunganishaje hapo?
Mm.
Kwa sababu let's say kuwa mimi sio mcha Mungu, nimekuoa wewe ambaye ni mcha Mungu, alafu likafanyika sasa kile kitendo cha kukutana kimwili, akazaliwa mtoto, kibaiolojia haiingiliani.
Mhm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Maana lazima kuna kitu ambacho, kwa hiyo inakuwa ni tafsiri mbaya, kwa sababu hakuna uhusiano wowote wa kibaiolojia kati ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu.
Mm.
Wakioana, wakizaa mtoto, mtoto anakuwa ni vile vile, yaani mtoto aidha afanane na baba au na mama, lakini ni binadamu, hazaliwi kiumbe wa tofauti.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa sababu tumeona ndoa nyingi huku mtaani, mmoja ameokoka, mwingine ni mpagani kabisa, yaani hata haamini, kwanza ni mlevi hata, umeona, lakini hakuna kitu chochote.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo hivyo sasa, isipokuwa haya yalitokea kwa sababu kulichanganyika mbegu ya malaika waliovaa miili kama wanadamu, maana kibaiolojia manake ikawa imechanganya species ya wana wa Mungu ambao ni malaika na wanadamu.
Matokeo sasa ndo yanagundulika.
Yes, matokeo yake yes, yakaja sasa kwa hawa wanefili sasa, unaona, maana hao waliamua kuasi na kuna sababu ya kuasi, kwa nini waliasi.
Eh. Ndiyo.
Sasa haya hayajaelezwa vizuri kwenye Biblia tunayoisoma, ila yapo kwenye kitabu cha Henoko ambacho kiko nje ya Biblia hii ya vitabu 66. Ila hivi vitabu vipo kwenye ile Ethiopian Bible ambayo tulionyeshwa siku ile yenye vitabu 88, ambapo kuna vitabu vya Henoko pale.
Mm. Mm.
Kuna kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, hivi vinavyomuhusu Henoko.
Mm. Ndiyo.
Sasa ni kwamba ukisoma kitabu cha Henoko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8 ni sawa na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini kuna utofauti wa stori za malaika zaidi inaonekana katika zama za Yaredi ambaye alikuwa sasa ndo babake na Henoko, na maana yake kwenye kitabu hiki cha Henoko sasa ambacho huku hatuna na tuliambiwa siku ile tutakuja tuambiwe sasa mambo yaliyoko kule.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Inaonekana kuna malaika 200 waliokubaliana kushuka duniani na kujichanganya na wanadamu.
Mm.
Hapo ndipo Yuda anakili maelezo kutoka kwenye kitabu cha Henoko, ile Yuda 1:6 anaposema malaika hawa waliona kuna mabinti wazuri wanaowavutia, kama Mwanzo ile 6:2 inavyoelezea, ndipo wakashauriana kuwa mnaonaje sasa na sisi tuoe.
Mm. Mm. Mm.
Yani malaika ameacha kazi yake amekuja kuoa duniani huku.
Mm.
Yes, ujue sasa binadamu alivyoumbwa kwa ukamilifu, hasa hasa mwanamke alivyoumbwa kwa ukamilifu mpaka anatamaniwa na malaika pia. Sasa hii ni jambo linaloshangaza, lakini ni jambo liko mpaka leo.
Mm. Sana.
Watu wanaweza wakasema labda hujawahi kuona wasema kuna spiritual husband.
Mm. Tena ukiwa naye hauolewi.
Umeona?
Yani akikuvaa sasa hivi hatuzai Wanefili na Wahiti. Hauolewi.
Yes, yes. Kwa sababu wewe kwenye ulimwengu wa roho ni mke wa mtu.
Yani.
Yani huyo mtu amekutamani. Na mimi nimejaribu kuangalia, yani wote ambao wanakuwa wanavamiwa na hizo spiritual husband sio wadada wa kawaida, yani unakuta ni mdada mrembo mzuri, umeona, na ametabaniwa na spiritual husband.
Mm. Mm. Warembo. Eh. Yes.
Umeona, na ni vitu vya namna hiyo.
Eh. Na wakiwafata wanakuwa wamevaa sura za kwenye ndoto, sura za wanaume wa kawaida kabisa.
Sasa yes. Ndio, ndio.
Eh.
Na mtu akiamka asubuhi anakuta mambo yalishaharibika tayari.
Yalishamalizika kumbe
Ni kama tu alikuwa amelala na mume wake, lakini ni spiritual husband.
kabisa.
Ukimuuliza yuko mwenyewe tu. Na huyu mtu mwenyewe unakuta hizi roho zikimvaa, hata yeye mwenyewe hataki kuolewa. Yani unaonaga kuna watu wanakuta mwingine ameolewa, lakini kumbe upande wa pili ana hizo roho, na tayari kwa sababu ana hizo roho hawezi pia, yani hawezi kumtii mume wake. Unakuta kuna vitu tu vinaendelea, mwanaume haelewi. Umeona?
Lakini akiwa peke yake anakuwa mzuri.
Yes, yes.
Ukimwoa tu unaona kuna shida, kuna shida mpaka mna separate, alafu ndo anarudi tena anakuwa mpole mzuri.
Kuna shida. Yes. Umeona? Kwa ni vitu kama hivyo. Sasa hiki kitabu cha Enoko chenyewe sasa ni tofauti na hii Mwanzo inavyoongelea kuwa wana tu wa Mungu, lakini chenyewe kikawataja na majina kabisa au malaika waliokuwa kwenye mlima Hermon, kwa kuwa wao walikubaliana na kiongozi wao anatajwa jina kwenye kitabu cha Henoko kuwa alikuwa anaitwa Semiaza.
Ndio.
Sasa ikumbukwe hawa hawakuwa malaika watiifu kwa Mungu. Ni wazi kuwa walikuwa sehemu katika wale walioasi pamoja na Shetani. Ukumbuke katika Mwanzo ile mbili, Mwanzo 6, ile sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4 imewataja kama wana wa Mungu, ili watu lisiwachanganye, maana Biblia inapotaja wana wa Mungu inaelezea asili, maana Biblia ni kutoka asili ya Kiyunani, na kwa lugha ya Kiyunani wanatajwa kama Angelus Esdeus, maana yake ni wana wa Mungu, ikimaanisha malaika wa Mungu, no matter what, ni watiifu au sivyo.
Ndio.
Lakini unaona sasa kwenye mstari wa 4 katika Mwanzo 6 anasema basi walikuwepo wanefili duniani. Umeona, Nephilim, the fallen angels. Hapa sasa tujiulize kwa nini aseme duniani? Ni kwa sababu hapakuwa mahali pao pa asili hapa duniani. Wao ilikuwa kwenye ulimwengu mwingine, lakini waliamua kuja. Kwa hiyo hawa waliacha makao yao kama Petro anavyoongea na Yuda anavyoongea. Sasa kitabu cha Enoko sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6 tunaona haya yafuatayo. Malaika wale 200 wakiongozwa na Semiaza baada ya kiapo wanaoa wanadamu na kuwapa ujauzito wanadamu. Hawakuishia hapo. Katika sura ya 7 mstari wa 10 tunaona malaika hawa hawa wanawafundisha binadamu mambo mbalimbali, ndio masuala ya uchawi, wanawafundisha orodha ya maneno ya kufufua watu, incantation, wakawafundisha jinsi ya kutengeneza dawa ya kuwatibu watu kutumia sijui mitishamba na mambo kadha wa kadha. Wafundisha mtu ukipigwa uchawi na wewe unateguaje huo uchawi. Ni hawa, kwa sababu kumbuke wao wametoka wana elimu kubwa huko, maana hata wanaambiwa hata pale Babeli ndio ilikuwa chanzo cha hawa malaika kwanza kuwafundisha watu. Na ilipofika kipindi cha wale mabinti kuzaa, kwenye hicho kitabu cha Henoko sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 14 tunaambiwa sasa wakazaliwa viumbe wakubwa kupita binadamu na malaika. Maana hapa wamechanganya. Ukumbuke huyu malaika amevaa tu mwili, lakini yeye asili yake sio mwili wa kibinadamu. Asili yake, kwa sababu malaika wale wanaoshuhudia kuwa wameona malaika, unaambiwa malaika ni mkubwa. Umeona? Kwa ile asili sasa ya yule ule ukubwa wa yule malaika ndio umekuja kujidhihirisha kwa watoto wao hawa Wanefili sasa wa kipindi hicho. Kwa walizaliwa wengi mpaka binadamu wakachoka kuwahudumia kwa chakula, maana watu wanakula. Umeona, hao Wanefili wenyewe wakaanza kula wanyama, ndege na samaki, baadaye wakaanza kuwala mpaka binadamu, na mwisho wakalana wao kwa wao. Ndio maana unaona sasa haya ni maelezo yako kwenye kitabu cha Henoko ambacho hatuna kwenye Biblia tunayoitumia. Sasa katika sura ya 8 ya hicho kitabu hicho cha Henoko tunaona malaika anaitwa Azazeli anawaonea huruma binadamu. Matokeo yake akaanza kuwafundisha kutengeneza silaha, mapanga haya, visu, ngao na manake ngao zile za yes, kufunika kifua.
Jiprotect, kujilinda.
Hapa ndipo zama za chuma zinapokuja kugunduliwa.
Oh.
Ambazo zama za chuma pia zimeongelewa kwenye Mwanzo 4:22 pale zikimwongelea Tubali Kaini ambaye alikuwa wanasema ndo alikuwa mtu wa kwanza kuanza kutengeneza hivi vyuma. Kwa ukiconnect haya ndio unakuja kugundua ukisoma vitabu vyote viwili. Lakini kupitia malaika Azazeli ndipo binadamu alipokuja kupigana vita. Malaika hawakuishia hapo. Malaika hawa hawa ndio sasa unaambiwa wakaanza kuwafundisha Dada zetu kuvaa hizi bracelets, hivi vibangili na vikuku, yani ule urembo na vitu vya namna hiyo. Na kuna mambo mengi, mfano kuna kitabu kimoja ukikisoma kinaitwa The Book of Jasher au kitabu cha Yashari ambacho kimetajwa kwenye Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 na Joshua 10:15. Hiki kitabu kimetajwa, nasema habari hizi zimeandikwa kwenye kitabu cha Yashari.
Ndiyo.
Ukienda ukiangalia hiyo The Book of Jasher inaongelea the way ambavyo watu walikuwa na utaalamu. Kuna bwana mmoja alioa wake wawili, mke mmoja alizaa, lakini mwingine hakutaka, maana aliamini kuwa ukizaa, kwenye kitabu cha Mwanzo tu hapa, aliamini kuwa ukizaa basi unaanza unaanza kuchakaa. Kwa hiyo yeye aliamua asizae, akaamua kutumia dawa ambazo sasa hizi walifundishwaga nao malaika, na hakuzaa, amedumu kama miaka sijui 400 500 hivi hajazaa bado, ni binti amesimama, ni chuma chuma, lakini Mungu alikuwa amechukia hicho kitendo, kwa akamlaani. Baadaye akaja akatubu, ndio baadaye sasa akaja akasamehewa naye akaanza kuzaa. Kuna bwana mmoja huko ndani ya hii nini Biblia. Kwa hiyo sasa huyu malaika sasa huyu aliyeitwa Semiaza ndio ambaye alianza kuwafundisha hawa binadamu mambo haya ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo hapa ndio mwanzo sasa wa hawa Wanefili, mwanzo ulipoanzia au walipoanzia hawa Wanefili walianzia wapi? Kama ndugu yetu alivyouliza ni nani hawa Wanefili? Kwa hawa Wanefili walianzia hapo kwenye hiyo yani kuchanganya mbegu kati ya malaika na mwanadamu. Na hawa wana wa Mungu wanaosemekana ni wana wa Mungu walikuwa ni malaika, sio watu wengine. Yes, ndio maana neno lenyewe la ya Yunani lazima tutoke huko, tuangalie, nasema Angelus Esdeus, ambaye huyu anajulikana kama ni wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana hiki ndicho kikawa chanzo cha Wanefili, ambapo sasa Biblia inasema wakati wa Nuhu Mungu alijuta kwa nini alimuumba binadamu na kwa nini alianza kufanya haya mambo.
Ndiyo.
Ni kwa sababu ya hawa bwana ambao walikuwa na mambo mengi, mambo ya ajabu. Kwa huu ndio ulikuwa mwanzo wa Wanefili kwa mujibu wa swali aliloliuliza ndugu yetu kutokea kule Mirerani, Hashimu.